Dawa ya 25. Ndugu zangu wagonjwa, iwapo mnahitajia ponyo tukufu yenye manufaa na dawa ya kila ugonjwa yenye ladha ya kweli, imarisheni na mstawishe imani yenu, yaani tumieni imani ambayo ni ponyo tukufu na dawa itokanayo na imani hiyo kwa kufanya toba, kuomba maghfira, usali sala tano na kufanya ibada mbalimbali. Naam, wale walioghafilika kwa sababu ya kuipenda na kushikamana sana na dunia wamejikuta kana kwamba wamebeba maradhi ya kimanawi yenye uzito sawa na ukubwa wa dunia. Tumethibitisha katika maeneo mbalimbali ya Risale-i Nur kwamba imani huondoa mara moja maradhi hayo na kuyasambaratisha kwa pigo la kifo na mtengano. Lakini ninaishia hapa ili nisikuchoshe kwa mazungumzo yangu. Ama kuhusu tiba ya kiimani, hufanya kazi unapotekeleza wajibu wako wa kidini kadiri iwezekanavyo. Mghafala, uovu, matamanio ya nafsi, starehe za haramu hupunguza utendaji kazi wake. Maradhi huondosha mghafala, hukata matamanio na ni kizuizi cha starehe za haramu. Hivyo jitahidi kufaidika nayo. Nufaika na ponyo tukufu na nuru ya imani kwa kufanya toba na kuomba maghfira, usali na kuomba dua. Ninaomba Mwenyezi Mungu ayafanye maradhi yako kuwa kafara ya dhambi zako. Amin, amin, amin.
Haya, asante sana msimulizi wetu Sheikh Suleiman kwa kuweza kutusomea hicho, lakini pia kuweza kukamilisha katika nukta ya mwisho ambayo ni nukta 25. Kitu ambacho nimeweza kukinukuu kikubwa zaidi ni kuwa mwandishi Sheikh Said Nursi ameweza kuandika kuwa iwapo mnahitaji ponyo tukufu yenye manufaa na dawa ya kila ugonjwa yenye ladha ya ukweli, imarisheni na mstawishe imani yenu. Sheikh Yusuf, kwa kufanya summary au kwa kufanya conclusion, una kipi cha kuweza kuzungumza?
Asante sana ndugu mtangazaji, wasikilizaji, msikilizaji wetu pia. Nukta ya 25 imetoa muhtasari mzuri wa dawa zote ambazo tumezipitia huko nyuma, na mwandishi amezungumzia kitu kinachojumuisha dawa zote. Dawa zote ziko au siri iko kwenye imani. Amesema imarisheni imani, mstawishe imani yenu, yaani itumike imani ambayo ni ponyo tukufu, kama ndiyo tiba ya maradhi yote kabisa. Imani ambayo itakupa uwezo wa kufanya toba, utafanya istighfar, kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu, kumwomba maghfira, kusimamisha swala tano na mambo mengine mengi. Akasema imani pia inakuwa ni tiba ya maradhi yote, kwa sababu maradhi mengi huwa yanapatikana kutokana na mghafala au kughafilika, na kughafilika huku ni kwa sababu ya kupenda sana dunia. Basi maradhi huondosha haya, kwa kuwa maradhi huwa ni mshenga au ni mkumbusha kifo haraka sana. Kwa maana hii anasema katika Rasaili Nur jambo hili limefafanuliwa sana na hakupenda kulieleza kwa kirefu hapa, kwa maana ya kata kuwachosha wasikilizaji au kuwachosha wanaopata ujumbe huu. Na amesisitiza kuwa maradhi huondosha mghafala, hukata matamanio na huzuia starehe za haramu. Kwa maana hii basi maradhi yanakuwa ni tiba, imani inakuwa ni tiba kubwa, kwa sababu kama mtu hana mghafala, kama hana matamanio.
Anakuwa katika kizuizi cha starehe za